Much. My name is Karanja. I'm the Secretary General of Association of Members of County Assembly, all MCAs in Kenya. And today, as a Nakuru County Assembly, we have halted the business of this assembly, just like the way it will happen to the 47 others. 12 are already closed. Therefore, we add to that number today. Number one, we want to say that there are things that have made us to come to this conclusion. As we said and as members have already said, when we went to KICC, we raised five major grievances that ought to be considered. Number one, it was the issue of Ward Development Kitty stroke the affirmative action. That an MCA who is elected requires that money so that all the pledges that he or she made will be fulfilled. And that one, because others have. What we have seen is that the Senate has gone ahead. It has now appropriated what is called Senate Oversight Fund, leaving MCAs out. Therefore, we are saying that has to be considered. Number two, we are saying that we need the autonomy of the assembly, because currently what has happened is that the National Assembly, both the Senate and the National Assembly, they have what is called the Parliamentary Service Commission that takes care of their welfare. Therefore, that's why we are saying that we ought to be considered. Number three, we are saying that you reinstate the Salaries and Remuneration Commission ought to reinstate the salaries of MC where it was, 165. Failure to do so, then we will not negotiate any other thing. We are also saying that the issue of reimbursement ought to be taken care of and the issue of pension. Those five ought to be taken care of. Tunasema hivi kwa sababu ni vizuri kuongea vile iko. Ukiangalia hii payslip ambayo nilisema nitakuwa ninaibeba, hii payslip yangu nitakuwa ninabeba vile ninabeba ID. Ili hata ukishikwa na polisi sasa hatuonyeshi ID, tunaonyesha hii payslip. Huwezi lipa hata ukipelekwa jela. Ukiangalia hii payslip, ukikatwa hizi pesa zote tunabakishiwa 34,000. 34,000, and this is what has brought us to whatever we have done. If you come from Mai Mahiu, for example, uweke gari yako mafuta, unalipa shilingi 3,500. That is kuja na urudi. Tunatakikana kuwa assembly kwa siku tatu. It is now 35,000, 33,500 multiply by 3. You also now for a month multiply by 4. Sasa ukiangalia hizo pesa, alafu uangalie na wakati huo hujakula, ukikula 500 times 3 times 4, utaona ya kwamba tutakuwa tunaishi hapa kutafuta tu pesa za chakula na mafuta ya gari. Therefore, what we are saying is that they need to consider that you cannot survive on that 4,000. It is not politically palatable. Na ndiposa tunasema kuna watu ambao wa hiyo Salaries and Remuneration Commission. By the way, nani anawekea Salaries and Remuneration Commission pesa zao? Kwa sababu wanaumiza sisi. Watu wengine wasikule kuku, alafu wafanye MCAs wakule kama kuku. Hiyo ndio tunasema haiwezekani. Therefore, what we are saying is that we are in solidarity na Salaries and Remuneration Commission ije iongee na MCAs ili waweze kujua. Nimefurahi sana kwa sababu even now CAF that represented the speakers wameanza kuona tunaongea kitu. Kwa hivyo tumesema ya kwamba bunge ikisimama, mjue ya kwamba hakuna budget itapita, hakuna plan itapita ya annual development plan. Hata hiyo hakuna kitu kitapita. Therefore we are saying hata governors waongea kama vile governor wa Mandera, na tunashukuru kwa sababu ya hiyo, kwa sababu aliongea, kwa sababu yeye governor huyo alikuwa siku moja alikuwa katika kiti ya MCAs, wanajua. Governor wetu ambaye alikuwa senator na alikuwa speaker pia tunamuomba na tunajua kwa sababu tumeongea naye, tumemuonyesha hii pesa kama mama, akaona ya kwamba tumekonda mpaka sasa macho unatoa jicho, mtu anafikiria ni kama panya amenaswa na mtego, jicho liko nje. Kwa hivyo tunasema ya kwamba watu angalie. Kwa hiyo alafu mwisho tumesema ya kwamba tunashukuru Cherargei. Leo Cherargei ana statement anauliza, na tunamwambia ya kwamba waendelee kutetea kwa sababu why should people kill devolution? Miaka from 1965 pesa zimekuwa zikigawa vibaya, na ndiposa ya kwamba wards zikali na matatizo. Kwa hivyo tunasema ya kwamba ward development iletwe ili MCAs wajenge mabarabara, MCAs wajenge viwanda. Why is it that for all those 10 years Turkana ng'ombe zikali zinakufa?
Na wanapewa pesa ni kwa sababu mgao wa pesa umekuwa haufanywi itakikanavyo. Kwa hivyo mimi kama Secretary General nimesema ya kwamba, na tumeongea bila resolution zilikuwa, watu wafuate resolutions religiously, bila kutoa, bila kuongeza, wafuate kama vile watu wanafuata Quran ama vile watu wanafuata Biblia. Full stop.